Hizi hapa ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com na straight zinadondoka kwenye social media. Kufuatia yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya siku ya jana Haji Manara kufanya presi na kuzungumza yale ambayo alikuwa yanamsibu kuhusiana na klabu ya Simba, mashabiki na watu mbalimbali maarufu wamekuwa wakizungumza kile ambacho Haji Manara siku ya jana amekizungumza. Miongoni kati ya watu maarufu ambao hakuliacha hili jambo liende kimya kimya ni Tunda Man. Leo kupitia akaunti yake Instagram, Tunda Man amekuja na kufafanua ama kutia neno kile ambacho Haji Manara siku ya jana alichokizungumza. Nikimnukuu Tunda Man kupitia akaunti yake Instagram, alikuwa anasema, kiufupi, sijapenda namna ambavyo rafiki yangu Haji Manara alivyoeleza kuhusu timu yangu pendwa, haswa kwa maslahi ya baadaye. Kitendo cha kusema kuwa yeye ndiyo mtu pekee ambaye amesababisha Simba ikawa inajaza mashabiki kwa wingi ni kuwakosea heshima wote waliojitolea kuipambania Simba kwa moyo wao wote, lakini pia kaonesha ubinafsi wa hali ya juu. Kwa mfano, mi binafsi nimefanya mengi kwa kutumia nafasi yangu na kipaji changu kupitia muziki kushawishi na kujenga hamasa ndani na nje ya Simba bila malipo yote, na bado ni mwaminifu kwa Simba yangu. Ukisema Simba umeipigisha ndondo ili tu wachezaji wapate posho, inaweza kuwa ni jambo la heri ndani, ila nje ya klabu inajenga taswira na haswa kushusha hadhi ya klabu kibiashara, yani brandi. Nikiendelea kumnukuu anasema, pia unapomshtumu mwenyekiti Mo Dewji na CEO Babra hadharani, ambao kimsingi ni viongozi wa taasisi kubwa ya Simba, pasi kujali uhalali wa taarifa hizo, ni kuidhalilisha klabu na kuharibu mahusiano baina ya viongozi na future Simba kwa ujumla. Kuna wapenzi wengi wa Simba ambao wamekuwa wanasaidia klabu kwa hali na mali bila kutaka hata kutajwa majina yao, na wala hawajawahi kufikiria kufanya mkutano wa hadhara kusema madhaifu ya Simba kama alivyofanya Brother Haji. Kwani naamini kulikuwa na njia nyingi na taratibu za kitaasisi ambazo my brother angezifuata na kuwasilisha hoja zake za msingi bila kuleta taharuki yoyote. Imani yangu naamini kuwa kuna watu nyuma Haji wasiopenda maendeleo na mafanikio ya Simba, hivyo wametumia hali hii kuivuruga na kutenganisha mshikamano wetu wana Msimbazi na kutaka kutenganisha msimamo wetu wana Msimbazi ili kufelisha malengo ya klabu na kumvunja moyo kiongozi wetu Mo Dewji na kumtoa kwenye reli kwa kusingizia sababu za ushindi. Pia my brother Haji, kumbuka kuna kesho na kuna tofauti kubwa kati ya mtu binafsi na taasisi, hasa ukizingatia bado unahitaji fursa na kufanya kazi na taasisi. Nikimalizia kumnukuu, anasema maneno ya msemaji wa zamani ni ya kupuuzwa na kutupuliwa mbali, kwani hazingatii weledi, yana nia kumkimbiza Mo Dewji ili asuse na kusababisha udhaifu kwenye timu na kuwapa nguvu zaidi washindani wetu.